Tusalimiane hewani. Utamtafuta wapi wanaombea? Maana kwa waganga haiwezekani. Njoni kwangu mliolemewa na kuteswa, nitawapumzisha. Hakika ipo. Ndiyo maana ya kuokoka. Unamtaka Yesu aje maishani mwako? Mbinguni wako wenye macho makali. Haleluya! Lakini macho yake hayana dhambi. Makali. Siku hiyo ni ya kila jicho litafanya nini? Litaona. Na mtu atasema hakika huyu ndiye tungelimwamini tukaokoka. Yao. Tusalimiane hewani. Amen. Nasoma neno na sikiliza, nasoma neno la Mungu sasa. Isaya 35 ninasoma mstari wa 8. Ni habari zinahusu wale ambao wanatumaini la kuingia mbinguni. Wiki hii ni wiki ya kiroho sana. Ili kukumbuka wapi tumetoka, wapi tunaenda. Ni wiki ambayo ni mapenzi ya Mungu tusiseme habari hizi njema ambazo zinajitokeza sasa, bahati nzuri. Kwa hiyo ni wale walioamua kumwendea Kristo hawatatahayarika kamwe. Hivyo mstari wa 8, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Ndiyo njia kuu hiyo inaitwa ni njia ya utakatifu. Njia zingine ni nyembamba tu, ndogo ndogo, lakini njia kuu, highway ya kuingia paradiso ni utakatifu, sio Ukristo. Tupilia hilo. Halafu njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake. Unanisikia? Bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga, hawatapotea katika njia hiyo. Wajinga wa dunia hii, lakini waelevu kwa njia ya mbinguni. Mstari wa 9, hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Waliofanya nini? Sio waliobatizwa, Sio waliosema kwamba mimi ni Mkristo, waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba na furaha ya milele, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Amina. Wajapokuwa wajinga hawatapotea ile njia kuu inayoitwa highway ya kwenda paradiso. Naitaka njia hiyo sana sana, niipite wala sichelewi, nitaipita. Nisikie kwa muda maneno haya mazuri. Tuimbe Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Nakupenda, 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 amen. Nakupenda, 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 amen. Tutaimba hosana, tutaimba. Kuna watu wengine wataigiza kuimba hivyo. Njia ile ni ya kuingiwa na wenye haki tu, watakatifu wanaomuona Mungu kama ni muujiza wao wa kwanza. Yesu ni Injili na Injili ni hii. Hii ni Injili, kila aminiye anao uzima, na yote yaliyoandikwa ni matakatifu mno. Yo, nilikutana na kijana mmoja barabarani Kenyatta Road, kaniambia, Mzee Kulola, mimi ni mwandishi. Kasema ndio, andika tu. Yo, si unaandika, andika. Niambie basi kama kutoa sadaka na kutoa fungu la kumi ni kweli. Nilimwambia, wewe waonaje? Akasema, mimi sioni ni kweli, niandikeje? Wewe unaonaje?
Akamwambia, andika kwamba mimi ninayeandika nina pepo wachafu. Ya, hatuna shida. Kutoa fungu la kumi ni dhambi. Hata shetani anatii hapo. Wewe ni zaidi ya shetani, sio? Anayekata. Kuna vihunihuni vipo vyenye imani ya kishetani. Msivikubali hivyo. Vitakuja siku moja nyumbani kwako, hata nyumbani kwa mzee Brown. Mzee na mvi hivyo watamsumbua. Vifukuze, piga teke kwa jina la Yesu. Vinaitwa vihuni vya Injili. Vimekosa pa kuendea. Vimeona vitegee hapo, vinasubiri tu. Vinasubiri tu na kupiga hodi, vinangoja chai inapikwa, vinasubiri, vinakunywa, vinaenda. Akiona moshi unavuka pale, kuna chakula hapo, kanaenda hodi, ndio wanatenga. Kumbe tunatafuta hivyo hivyo. Hivyo vijitu vimezagaa Dar es Salaam, wapi, na hapa Mwanza vipo huenda. Vipo. Viambie nitakukamuja. Havifai hapa duniani na wapi? Havifai. Tupilia mbali, ni wajumbe wa shetani hao. Yesu mwenyewe wakati wanatoa sadaka alienda kusimama pale penye sadaka, akasema, hakika nawaambia, mama huyu ametoa zaidi na ufalme wa Mungu ni wake. Kwa hiyo kajitu jitu tu kanakosa hata pa kukanyaga, kanasema kutoa sadaka, kutoa fungu la kumi ni dhambi. Hata shetani hawezi kukubali kusema hivyo. Kwa hiyo wewe ukimkubali huyo, shauri yako. Hagalinaho. Yao, sikiliza. Ninasema habari njema. Teka sikio. Ni wiki ya kuimarishwa, tayari kuingia pale. Injili zote zihubiriwe duniani, zote zihubiriwe duniani. Lakini ukikosa pale haina maana, haina maana. Pale ndio namba moja. Maana Yesu alipomaliza kazi alipaa juu, akasema, naenda kuandalia makao, nitarudi tena, nami nitawapeleka mahali napowaandalia, nitakaa pamoja nanyi. Sasa wana wa Mungu nisikie, ni mwisho wa dunia. Hawawezi kujikaza, lakini pana spana za kujikaza. Wameshindwa kuchukua spana kukaza imani iliyolegea, na wakijua mwisho upo na umefika tayari. Hakuna ishara ingine tena iliyonenwa katika Biblia. Wanaosubiri kwenda paradiso, jiandaeni. Ukombozi wetu umefika. Tutaiaga dunia, hatutaabudu kwenye majumba tena ya makanisa yanayoitwa makanisa, hatutaingia tena humo, maana kuabudu kwetu ni katika roho na kweli. Tutasema asante na kwa heri dunia. Dunia itabaki hapa kwa miaka mingine 7 ya dhiki kuu, kabla ya miaka 1000 ya millennium. Hayo nitayanena katika crusade hii katika detail volume 3. Kwa hivyo leo hii watu wanakufa mno. Zamani haikuwepo hivi, haikuwepo.
Kufa ovyo ovyo tu, yani unasikia kufa mtu ni sasa hivi imekuwa kawaida tu. Nilisikia sauti ya Ujerumani, sijui ni kweli, sijahakikisha. Maana Ujerumani leo sasa imesema treni inayotoka Dar es Salaam kwenda Mwanza leo hii imeanguka ya watu katika eneo la Singida, baada ya Dodoma, eneo la Singida. Halafu akasema jioni ya leo mtaelezwa habari zake. Moyo ulinipasuka sana kwa sababu yumo mjumbe wa Kristo humo anayekuja kwenye mkutano huu. Ninadoea doea sana usiku nisikia habari za dunia imeanguka ya mizigo au, lakini imesema watu wengi wamekufa. Sasa niambie, ikiwa ungekuwepo wewe na hali hii mbaya ya uzinzi ulionayo na hali hii ya tamaa ulionayo, ungekuwemo halafu ufe utangazwe, tumaini lako ni nini? Wale sasa hivi wanalia na kusaga meno ikiwa hawakuwa na Kristo. Wanakumbuka injili hizi tunazozinena sasa. Ningeliamua kukata shauri kuokoka, kwa sababu wenye dini, hata Ibilisi ana dini, binadamu ana dini, mashetani wana dini, malaika wanaabudu, wana dini yao, ni Mungu wao. Kila kiumbe kina dini. Mchwa una dini. Utamwona mkuu wa mchwa mnene, amejaa mapesa, amenona mafuta ya kafara. Ukimchimba huyo na kumchimbua, ukimtupa mchwa haupo nyumbani mwako. Kama yumo humo yule mkuu wanayemwabudu, nyumba itaisha. Huyo ni Mungu wao. Sasa ni mwisho. Mashariki ya Kati. Hata leo mimi ni mmoja wa wasikilizaji habari za dunia, ili nilinganishe na Biblia. Mashariki ya Kati, Ramallah imetekwa tena na watu wameuawa, miji inabomoka, inabomolewa, Wayahudi wanapigwa fataki tu, wanakufa ovyo. Jerusalem imejaa damu, kila mtaa Yerusalemu ni damu, kwenye majumba, kwenye maholi, kwenye makanisa, kwenye njia ni damu. Jerusalem halikuwepo hilo, lakini Yesu akasema mtakapoliona hilo la uharibifu linasimama katika mji mtakatifu. Sijui kama mnanisikiliza. Sikieni, hii ni ya maana kuliko yote tutakayoyahubiri wiki nzima, na ni ya maana kuliko kusikia injili yote uliyoisikiliza tangu kuzaliwa. Hii ndiyo ilimfanya Yesu aje akafa msalabani. Ni injili ya leo. Kama huna habari, unafikiri injili ni nini? Injili ya Yesu ni kuwaonya watu wasitupe jehanamu. Iwezekane. Sasa inawezekana tukaingia tena wengi hapa tupo tutakaoingia, na wapo watakaoshindwa kuingia. Hata Mordekai anasema tupo. Yoho Kuguru anasema ana mashaka. Sio? Unakataa tena na ulini. Anasema tena nitaingia. Kwa hivyo sikiliza. Mtakapoliona la uharibifu limesimama patakatifu, asomaye na ukombozi wenu, tazameni macho yenu, Mwana wa Adamu anakuja saa hiyo hiyo. Sasa unachongoja sijui. Unangoja uende visiwani ukalete biashara. Unangoja ulime shamba. Sawa, kulima shamba, akukute Yesu unalima. Lakini safari ya ndani ya maisha yako iko pale pale imara. Unachongoja ni nini? Magonjwa mabaya sasa yametapakaa dunia nzima, watu wanakufa tu, na redio zinatangaza kama mchezo, ni mwisho wa dunia. Matetemeko hapo na pale. Hapa Mwanza yamefika matatu manne sijui. Na ili tangazo hili la mwisho liliua watu kumbe pale Bariadi. Kule lilikuwa kubwa zaidi. Na kadri lilivyoendelea kule likawa kubwa zaidi. Bariadi ikaja siku hiyo kama ile siku ya Bwana itakayokuja. Tetemeko limekuja, wote wakatimka nje mchana. Wakatimka nje. Na baada ya kutimka nje, yule mama akasema, nimemsahau mwanangu wa nusu mwaka. Akarudi mama ndani ya jengo. Baba yake akasema, la, usiende, mimi naenda. Rudi. Akamshika mkono akamvuta nje. Baba akaenda. Haraka kaingia chumbani kamshika mtoto. Anaporudi jengo hilo, wote wawili wakafa, baba na mtoto. Mama kabaki nje akilia, mama wa mtoto yule akisema, ningejua ningetoka na mwanangu, hata baba asingekufa. Mjinga mimi. Kutakuwa namna hivyo, kilio hivyo. Unayo utakayoyasema. Sasa yanajiumba yote, yanajikirieti yenyewe. Tuseme nini tukitaka kusema mwisho wa dunia? Watu wanaokwenda njiani kama haya niliyoyasema, wakipiga porojo za Injili, porojo, imani tofa, hata huwezi kuelewa huyu mtu anahubiri nini. Anatembeza tumbo lake tu, amejaa tamaa ya dunia, kahaba na shetani, lakini anahubiri Injili, hazuiliwi. Ikiwa anakataa sadaka zisitolewe, anaweza kusema Mwokozi hayupo. Wengi mtawaona. Nimefika huko ambako madini yameanzia, huko ni yani kihuni huni tu. Na yenu miaka miwili mitatu iliyopita fulani, nami nikasema ndio, haya twende sasa. Sinyewe wa Afrika kazi yenu kupokea tu. Mkimwona mzungu basi mnamuona kama Mungu. Njoni sasa. Anayesema hivyo ni mzungu mwenyewe. Nilikuwa Texas pale. Akasema njoni kupeleka kanisa lake. Nikakuta yule, nikamwona ndio huyu kweli. Ni huyu huyu. Kumbe kanisa lake la mashetani. Devil worshippers. Kanisani wanasoma Mormon na Biblia, vitabu vyote viwili. Huku anakuja ni mtu wa Mungu. Jilinde. Mwisho utanyauka kiroho. Na Yesu anakuja ameshawajua walio wake tayari. Ameshajitayarishia makao kwa ajili yao. Hawana haja ya kitu kingine. Wanauona ufalme wa Mungu ni kitu cha maana kuliko yote. Mkutano huu uuchukue kama haki yako, maana utaendelea kuona wagonjwa wakifunguka tu bila sababu. Ni kumwambia shetani, mwachie huyu bila masharti yoyote. Bila masharti shetani atawaacha huru wote. Vilema mtaona wakienda tu, waliopooza watafunguka, wasioona wataona macho yao, labda ushindwe kumleta. Wasiosikia watasikia tu, labda uache kumleta. Wanaokatiwa kuku au kuchembelwa ngoko, wameshindwa kupona, wamebanwa na majini, makata, maaina yoyote, Wataachiliwa huru mkutano huu, labda ushindwe kumwalifu. Waliolemaa watainua miti yao juu, labda uache kumleta. Usione wivu kumwambia aliye dhaifu aje. Yuko chumba cha pili unapokaa, mwambie furahisha, utatoka huko umefurahi. Ni uwanja wa kuwafurahisha wote. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza habari njema iletayo usawa na amani kwa watu wote. Sio habari ya kidini dini, no, habari za Yesu Kristo wa Nazareti, aliyekwenda huko na kule na hapo na kule, akitenda kazi njema, akiponya wote waliolemewa na madudu ya magonjwa, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Akasema, baada ya injili hii yote, mimi naenda kuandalia makao, mtanifuata. Lakini wajao juu muwafundishe watu, watakuja juu kwangu, walio hivi, walio hivi, walio hivi. Ndio maana nakwambia leo hii tunaabudu tu kwa kuwa ni kawaida kuabudu. Tunamhuzunisha Mungu, tunamwabudu Mungu na tunaabudu maisha yote. Unashindwa kuelewa hasa huyu anaabuduje na ana maisha haya. Kwa